DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Hujambo mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, na kukaribisha katika matangazo yetu ya mchana. Tujumuike sote hadi mwisho, nikiwa na matumaini kwamba ubuheri wa afya. Ninayekualika mimi ni Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni Jacob Safari. Ndege ya Uturuki yashambuliwa katika mashambulizi ya mapema leo mjini Khartoum. Mashambulizi ya Urusi leo yawaua watu 12 nchini Ukraine. Na kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis awasili Hungary. Habari kamili. Khartoum. Milipuko na milio ya risasi imehanikiza baadhi ya sehemu katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na mji wa Omdurman mapema leo. Haya ni kulingana na wakazi wa miji hiyo. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema ndege yake iliyokuwa inaelekea Wadi Sayidna, mji ulioko kilomita 22 kaskazini mwa Khartoum, kuwaokoa raia wa nchi hiyo, imeshambuliwa kwa risasi. Hata hivyo, wizara hiyo imesema ndege hiyo ilitua salama na hapakuwepo na majeruhi. Jeshi la Sudan limenyosha kidole cha lawama kwa kikosi cha RSF kutokana na tukio hilo. Haya yanafanyika licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya wakuu wawili wa jeshi nchini humo ambao vita vyao vya kuwania madaraka vimepelekea mamia ya watu kufariki dunia. Usitishaji huo mpya wa mapigano uliotarajiwa kudumu kwa masaa 72 ulikuwa ni kwa ajili ya kutoa nafasi kwa nchi za kigeni kuwaokoa raia wao. Kiev. Ripoti zinaarifu kuwa Urusi imeishambulia kwa makombora miji kadhaa nchini Ukraine mapema leo na kusababisha vifo vya angalau watu 12 katika mashambulizi ya kwanza makubwa ya angani katika kipindi cha karibu miezi 2. Mashambulizi hayo yaliyofanywa wakati watu wakiwa bado wamelala yametokea huku Ukraine ikiwa inajiandaa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kujaribu kuyarudisha tena katika himaya yake maeneo yaliyotekwa na Urusi. Kulingana na gavana katika mji wa kati wa Uman, watu 10 wameuawa wakiwemo watoto wawili na wengine tisa kupelekwa hospitali baada ya mashambulizi kufanywa mjini humo. Maafisa wa zimamoto wameonekana wakipambana kuuzima moto mkubwa uliozuka katika ghorofa ya juu ya jengo moja la makazi ya watu mjini humo baada ya kushambuliwa na kombora. Jeshi la Ukraine limesema limezuia makombora 21 kati ya 23 yaliyorushwa na Urusi. Lengo la Urusi bado halijabainika katika mashambulizi hayo ya mapema leo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Budapest. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili Hungary leo kuanza ziara ya siku 3 ambapo katika hotuba zake na mazungumzo na waziri mkuu Viktor Orban, vita vya Ukraine, uhamiaji na mizizi ya Ukristo barani Ulaya ndiyo mambo yatakayokuwa juu kwenye ajenda yake. Francis atakutana na Orban hii leo. Orban na Papa Francis wote wametoa wito wa amani na mazungumzo kuhusiana na vita nchini Ukraine, jambo ambalo Ukraine imeondoa uwezekano wa kufanyika. Kwa ziara hii, Papa Francis anaitimiza ahadi yake ya kuizuru rasmi Hungary baada ya kupitia tu nchini humo kwa saa 7 kufunga mkutano wa kanisa mjini Budapest mwaka 2021 alipokuwa njiani kuelekea Slovakia. Hii ndiyo safari ya kwanza ya Francis tangu alipolazwa hospitalini kwa homa ya mapafu mnamo mwezi Machi. Siku ya Jumapili, Papa ataongoza misa nje ya majengo ya bunge mbele ya mto Danube mjini Budapest. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa pamoja limepitisha azimio la kuutaka utawala wa Taliban kuwajumuisha kikamilifu na kwa usawa wa wanawake na wasichana nchini humo.
Baraza hilo lenye wanachama 15 pia limeutaka utawala huo kubatilisha uamuzi wao wa kuwapiga marufuku wanawake wa Afghanistan kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa. Licha ya uzito wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yasiyoweza kubadilishwa chini ya sheria ya kimataifa, Taliban haitarajiwi kubadilisha mkondo wake. Na hatimaye Sanaa. Meli moja imeshambuliwa katika bahari kusini mwa Yemen, kwa mujibu wa shirika la Uingereza linaloshughulika na usafirishaji wa bidhaa kwa njia ya bahari ambalo hutoa indhari ya kiusalama kwa meli za kibiashara. Shirika hilo limesema meli hiyo ambayo haijatambuliwa imeshambuliwa kwa risasi katika ghuba ya Aden. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusiana na shambulizi hilo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Iran kuikamata meli moja ya mafuta iliyokuwa inaelekea Marekani katika ghuba ya Oman. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, baada ya kusikiliza.